Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeelezwa kuwa rufaa ya kupinga dhamana iliyokatwa na upande wa mashtaka dhidi ya mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE na mbunge wa Tarime mjini Ester Matiko itaanza kusikilizwa kunako Februari 18 katika mahakama ya hakimu ya mahakama ya rufaa. Taarifa iliyotolewa na wakili wa serikali Wankyo Simon mbele ya hakimu mfawidhi Kelvin Muhina wakati wa shauri hilo lilipokuja kwa ajili ya kutajwa. Wankyo amedai kwamba kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba wanasubiri uamuzi wa mahakama ya rufaa. Washtakiwa wote wapo mbele ya mahakama yako na kesi ilikuja kwa ajili ya kutajwa na kuna rufaa iliyoko mahakama ya rufaa ambayo bado haijasikilizwa. Hivyo tunaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa wakati tukisubiri maamuzi ya mahakama ya rufaa, amedai Wankyo. Amedai kuwa rufaa hiyo ya kupinga dhamana iliyokatwa na upande wa mashtaka itaanza kusikilizwa Februari 18, 2019. Baada ya maelezo hayo, wakili wa utetezi Profesa Abdalla Safari akisaidiana na Hekima Mwasipu walikubaliana na hoja za upande wa mashtaka. Hakimu Muhina baada ya kusikiliza hoja zote mbili ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 14, 2019 itakapotajwa tena. Hata hivyo, MBOWE na MATIKO ambaye pia ni mhazini wa baraza la wanawake Chadema Taifa Bawacha wanaendelea kusota rumande kutokana na kufutiwa dhamana. MBOWE na MATIKO walifutiwa dhamana zao ilikuwa ni Novemba 23, 2018 na hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri ambaye kwa sasa ni jaji wa mahakama kuu baada ya kukiuka masharti ya dhamana. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Kibamba John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya. Wengine naibu katibu mkuu Salum Mwalimu wa Zanzibar na John Mnyika wa Bara, mbunge wa Tarime vijijini John Heche na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 likiwamo la kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16, 2018 jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, kwa mara ya kwanza tangu MBOWE na wenzake wafikishwe mahakama ya Kisutu leo, aliyekuwa waziri wa mali asili na utalii Lazaro Nyalandu ameonekana mahakamani kufuatilia kesi hiyo. Kwa upande mwingine, kesi ya kikatiba kuhusu kinga ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mujibu wa katiba ya nchi na mamlaka ya bunge katika kuwaita na kuwahoji watu mbalimbali inatajwa rasmi mahakamani. Kesi hiyo ya kikatiba namba 1/2019 ilifunguliwa mahakama kuu masijala kuu na mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai. Mahakama hiyo imetoa wito kwa wadau wote mdai Zitto na mdaiwa spika ikiwataka kufika mahakamani katika kesi hiyo itakapotajwa kwa mara ya kwanza. Kesi hiyo imepangwa kusikilizwa na jopo la majaji watatu wakiongozwa na Freeman Matogolo, Dr. Bihaj Masud na Elinaza Luvanda. Katika kesi hiyo, Zitto ambaye pia ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ameiomba mahakama kuu itoe tafsiri ya kinga ya CAG iliyoko kikatiba na tafsiri ya sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge katika kushtaki watu wanaosemekana kulidharau bunge. Zitto alifungua kesi hiyo baada ya spika kupitia kwa vyombo vya habari na baadaye kumwandikia barua CAG Profesa Musa Assad akimtaka afike mbele ya kamati ya bunge kuhojiwa kutokana na kauli aliyoitoa akiwa Marekani kuwa bunge ni dhaifu. Profesa Assad alitoa kauli hiyo kama maoni yake wakati akihojiwa na idhaa ya Kiswahili ya redio ya Umoja wa Mataifa kulingana na namna taarifa zake za ukaguzi zinavyofanyiwa kazi. Kesi hiyo ilisajiliwa Januari 21 baada ya kukwama kwa siku 7 kutokana na mvutano uliokuwepo baina ya upande wa mdai na mahakama kutokana na kasoro zilizoainishwa. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.